Haya, huyo alikuwa ametuwahi tu kwenye dondoo za michezo baadaye. Asante pia. Luka Voice akiwa Kagera pia anasema tuko pamoja. Asante kwa maoni yako na ujumbe pia na wengine wengi. Bwana kwenye mitandao mchungu. Sasa hii kwa tunamcheki Ado hapa, naona simu yake haimfikii. Nimeona kwenye mitandao kwa watu wanaeleza kwamba huenda Luhaga Mpina akajiunga ACT.
Luhaga Mpina?
Huenda. Kuna sehemu yote imethibitishwa. Lakini Unajua mambo haya uvumi.
Rumors. Uvumi.
Siku hizi uvumi zimekuwa nyingi zinakuja kutokea kweli. Kwa hiyo kwenye mitandao inaripotiwa hivyo, watu kadhaa wadau wa siasa wanaandika na wanaoenda mbali zaidi na kusema ACT Wazalendo wamefikia kwenye mtanziko wa mchakato wao wa urais baada ya taarifa za Mpina kuanza kuenea kwamba huenda akakifikiria chama hicho kujiunga. Kumbuka Mpina mbunge wa Kisesa ameondolewa kwenye ile listi ya wagombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwenye zile hatua za awali pale jina lake halipo. Kwa hiyo maana yake atakuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hao wanaenda mbali kwenye mitandao wanasema pia huenda ACT wakabadilisha upepo wa nafasi ya urais wakampa Bwana Luhaga Mpina.
Mwanzo alikuwa Alitangaza mwanzo alikuwa ni mwanamama.
Mitandaoni sasa. Mwanzo si mchakato ulikuwa unaenda kwa Dorothy Semu.
Dorothy Semu.
Sasa huko mitandaoni walivyoandika ni kwamba huenda mchakato ukabadilisha kabisa upepo Mpina kishatua.
Mpina akitua ACT Wazalendo.
Mpina unamuona kwenye kugombea urais ACT Wazalendo.
Yes, kwanza Mpina ni aina ya mwanasiasa ambaye anawakilisha aina fulani ya siasa. Na aina yake ya siasa kama unafahamu kwamba ni siasa ambaye alikuwa anaibua hizo hoja za kitaifa. Lakini vile vile alikuwa anaonekana kama ni mkosoaji wa masuala fulani fulani ya chama hata serikali ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye amejitabaisha kwa miaka 5 ambaye alikuwa anaibua hoja nzito za kitaifa, lakini vile vile alikuwa anapeleka itikadi kali ya kupinga baadhi ya mambo fulani fulani katika chama chake na serikali yake. Kwa hiyo wengi wamemtafsiri kwamba alikuwa ni mpinzani ndani ya mpinzani. Sasa jina lake halijarudi, na katika kipindi hichi ni kawaida kwa wanasiasa ambao wanatamani kuendelea kufanya siasa tunasema zile political active, yani siasa za uhalisia na siasa za sasa hivi, lazima waweze kufanya siasa kutafuta majukwaa mengine ya kisiasa. Na milango ambayo sasa hivi ipo wazi ni milango ya ACT Wazalendo. Na hiyo inakuja siku moja, kama nakumbuka, baadhi ya yale majina kukatwa Chama cha Mapinduzi, aliyekuwa kiongozi wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe aliwakaribisha kwamba wale watu ambao matarajio yao hayakutimia kwenye vyama vingine anawakaribisha ACT Wazalendo. Na hiyo inakuonyesha kwamba ACT Wazalendo ni jukwaa la wanasiasa ambao inakutanisha ambao hawakuridhika maeneo mengine wanakutana ACT Wazalendo. Sasa swali lako la msingi ni kwamba unamuona Mpina kwenye chama cha ACT Wazalendo?
Nimeona kwenye comment huku wengi wanasema ni turufu au sio turufu. Watafaidika naye.
Ni turufu au sio turufu? Yes. Kwanza ukitazama ACT Wazalendo ni aina ya siasa ambao wamejipambanua ni kama ni siasa za kufanya uchambuzi wa hoja. Yaani likitokea tukio wao wanakuja na uchambuzi wa hoja kwamba ishi kwa mfano ya uchumi watakuja na alternative ya kiuchumi. Ishi kwa mfano labda ya ufisadi watakuja na alternative ya ufisadi. Ishi kwa mfano ya CAG watakuja na alternative. Kwa hiyo wao wamekuwa wakifanya siasa za masuala, siasa za hoja. Mheshimiwa Mpina naye ukimtazama kimtazamo na kifalsafa ni kiongozi ambaye naye amekuwa akifanya hizo research kubwa za kisiasa kutoka matukio mbalimbali ya kisiasa katika nchi yetu. Sasa mwanasiasa anapoamua kuunga jukwaa lingine lazima aweze kuamini katika falsafa ya chama husika. Swala la kwanza nitakuuliza kwamba okay, Mheshimiwa Mpina anahamia kwenye jukwaa la ACT Wazalendo kwa sababu amenyimwa fursa kwenye chama chake au kwa sababu anaamini katika siasa za ACT Wazalendo. Lakini vile vile katika uchaguzi mkuu Chama makini huwa kinatafuta wanasiasa maarufu ambao wataweza kusaidia kuweza kuuza taswira ya chama mbele ya macho ya Watanzania. Mheshimiwa Mpina ameongoza jimbo la Kisesa takriban miaka 20. Kwa hiyo sio mbunge mpya mbele ya macho ya Watanzania. Ni mbunge ambaye kama ukimchukua kwenye chama chako ataweza kukusaidia kujenga taswira fulani fulani mbele ya macho ya Watanzania. Lakini vile kuna siasa za Tanzania Mtei katika miaka 30 sio jambo jipya la vyama vya upinzani kukopa wagombea au kuwachukia wagombea ambao wametoka kwenye vyama hususan Chama cha Mapinduzi. Imetokea maarufu mwaka 2015, hayati Lowassa alihamia Chadema na Chadema wakafaidika zaidi. Kwa mara ya kwanza Chadema ikapata wabunge zaidi ya 78 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile ACT Wazalendo walimsimamisha mgombea urais hayati Bernard Membe kwenye chama chao. Kwa hiyo kuna hiyo historia pale ambapo wagombea fulani fulani wakikatwa kwenye Chama cha Mapinduzi au wakionekana kwamba hawana jukwaa la kufanya siasa, wamekuwa wakihamia upande mwingine. Sasa mimi kama mfuatiliaji nitakuuliza, je, vyama vya upinzani haviandai wagombea wao kwenda kuwasimamisha inapofika wakati wa uchaguzi? Au je, nisikize, au je vyama vya upinzani havina wagombea sawa turufu kuelekea kwenye vyama vya kipindi cha uchaguzi? Ni kweli kwamba watakiwa wapate wagombea wapya, ni kweli kwamba watakuja wagombea maarufu, lakini je, wao kama vyama wakijitathmini, kwa nini tusubiri watu fulani wakatwe waje kwenye chama chetu? Mimi nitakwambia kwenye mazingira ya kisiasa Mpina ni turufu kuelekea uchaguzi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo.
Ni turufu. Na nafasi ambayo anatajwa, unajua tunazungumza nadharia tu, hakuna uthibitisho wa mtu yoyote. Lakini Rumors za mitandaoni ndo zinakwenda hivyo.
Kutokana na rumors.
Wengi pia kwenye maoni huku, ubunge kwa nini mpaka urais? Urais maana yake anajipa nafasi kubwa ya kukosa, alafu baada ya hapo anakuwa sio mbunge. Wananchi wa Kisesa wanataka awe mbunge. Hizi nafasi mbili hizi, bunge au urais. Hiyo turufu yao ACT unaweza kumtumia wapi kufaidika naye?
Kwa chama kama chama cha ACT ambacho kimechukua mtazamo wa kitaasisi, mtazamo wa taasisi kuweza kukua, nafikiri kwa maoni yangu ni katika nafasi ya ubunge, kwa sababu kwa nguvu ya Mheshimiwa Mpina anaweza kukupa hiyo projection kidogo katika swala zima la ubunge. Na kama tunafahamu kwamba moja ya sifa kubwa katika chama kiweze kukua, kinahitaji kuwa na political figure wengi kwenye taasisi, na political figure hao lazima waweze kuwa sehemu ya maamuzi ya kibunge. Unapokuwa na wabunge kwa mfano 20 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapokuwa na wabunge 10, maana ni kwamba unakuwa sehemu ya maamuzi kwenye vyombo vya kutunga sheria. Kwa hiyo sasa kwa chama cha ACT Wazalendo ambacho kimekuwa kikikua, ukitazama tangu kimeanzishwa mwaka 2013, mwaka 2012 kikapata mbunge mmoja mwaka 2015 Zitto Kabwe. 2020 wakapata wabunge wanne. Kwa hiyo ni kwamba wanahitaji kuwa na political figure kubwa sana ili idadi ya wawakilishi wa chama chao iweze kuongezeka. Sasa wakiongezeka, hiyo idadi ina faida gani? Cha kwanza, taswira ya chama inaongezeka. Kuna kwamba unakuwa na watu wengi wanaweza ukisemea chama kwenye vyombo vya maamuzi. Leo hii Chadema ni maarufu kwa sababu ilikuwa na wabunge wengi 2010, 2015. Kwa mwisho wa siku sasa kile chama kimesikika maeneo mbalimbali katika majimbo ya Tanzania. Unapozungumza kwa mfano Mwanza, Arusha, Mbeya, Dar es Salaam, Iringa kwa mfano, ni maeneo ambayo yalikuwa yanaongozwa na wapinzani. Kwa hiyo taswira ya Chadema ilifika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa ACT wao kama chama ambacho kinachokuwa, chama ambacho kinachojenga kitaasisi, kinahitaji cha kwanza kiwe na wabunge wengi kimkakati, kiwe na wabunge wengi ambao wataweza kubeba taswira, wataweza kubeba mwamvuli, wataweza kukisemea chama ili mwisho wa siku sasa itikadi, falsafa, malengo, mtazamo na itifaki ya chama iweze kufika kwa watu wengi miongoni mwa Watanzania.
Sawa, na wewe pia endelea kutuandikia maoni yako kwenye hichi ambacho tunakijadili hapa 0683802966. Wakati huo ukiendelea pia kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona Libelius Pascali Jacob anasema nawapata nikiwa Kituntu, Karagwe, Kagera. Abdalla Kitwana pia nimekuona pia Rasi Sanlize Don pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Asante pia. Nikukumbushe kuhusiana na 88 na Azam TV ambapo ipo ofa kubwa kwelikweli ya 88 katika msimu huu wa mavuno ya furaha kwenye shamba la burudani.
Ambapo Azam TV inakuletea punguzo kubwa katika kusherehekea siku ya wakulima. Azam TV inaendelea kukupa ofa ya visimbuzi na pia tumeweka timu yetu ya mauzo na ufundi katika mikoa mbalimbali. Sasa kisimbuzi cha antena ni bure kabisa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kulipia vifurushi vya miezi miwili tu upate kisimbuzi na antena bure. Lakini pia kisimbuzi cha dishi pia unakipata kwa bei ya punguzo utelezi kwelikweli, mteremko ukiwa kwenye kipindi hiki cha 88. Tutakuwepo pia kwenye viwanja vya 88 kama ifuatavyo: Arusha ni pale Njiro, Morogoro ni pale kiwanja cha 88, Dodoma ni stendi ya Nzuguni, Mbeya ni viwanja vya 88 Uyole, Mwanza ni uwanja wa Nyamhongolo, Tabora ni viwanja vya Ipuli, Zanzibar ni Dole, Kizimbazi, Unguja, lakini pia Kagera, Bukoba ni Kyakairabwa, viwanja pale tutakutana na mafundi pamoja na timu nzima ya mauzo ya Azam TV. Sasa bila kusahau huduma ya Azam TV Max ambayo unapata burudani kiganjani mwako popote pale ulipo. Njoo upate burudani kamili, michezo, tamthilia, katuni za watoto, habari na muziki bomba kwa bei ya mkulima msimu huu wa mavuno. Tumevuna, twende tukakiwashe sokoni. Azam TV, burudani kwa wote. Tukirudi hapa, yako mengi ya kuzungumza bado. Endelea kubakia na sisi mpaka 3 kamili za asubuhi. Nikirudi pia maoni yako nitayaona na kuyasoma.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
101.4 EastAfricaRadio Singida.
Together tunawakilisha.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti, nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Msimu wa 88 huu Azam TV inakuletea punguzo kubwa. Ni mavuno ya furaha katika shamba la burudani katika kusherehekea siku ya wakulima. Azam TV inaungana na Watanzania wote kwa kuleta ofa maalum. Tumeweka timu yetu ya mauzo na ufundi katika mikoa mbalimbali. Kisimbuzi cha antena bure. Unachofanya ni kulipia tu kifurushi cha miezi miwili kwa bei ya ofa. Kisimbuzi cha dish kwa bei ya punguzo na huduma ya Azam TV Max. Tutakuwepo kwenye viwanja vya 88 Arusha, Njiro, Morogoro. Tutakuwa na Mkwere na mzee wa tamthilia kiwanja cha 88 Dodoma. Pia atakuwepo Mkwere na mzee wa tamthilia stendi ya Nzuguni. Mbeya viwanja vya 88 Uyole, wakati Mwanza ni uwanja wa Nyamhongolo na Tabora viwanja vya Ipuli, huku Kagera, Bukoba, Kyakairabwa na Zanzibar Dole Kizimbani. Njoo upate huduma kamili kwa bei ya mkulima. Tumeshavuna sasa, twenze tuni tukakiwashe sokoni.
We got the DJs.
The legend in charge.
45 King.
Still running the game, still.
Bad news. 45.
45.
Party people.
In the mix. In the mix with His Majesty.
You say I'm nothing without you, but I'm nothing with you.
The king is in the mix.
The legend in charge.
In this business of rap.
Go ahead.
You niggas talk crime, but you scared of jail.
45.
45 King. 45 King.
Why you standing there, man? You can't touch this.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Unajua kuwa binti anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka 7 kila mwezi? Sio kwa sababu hataki kusoma, bali kwa sababu hana taulo za kike na mazingira salama. Hali hii inamnyima kupata elimu, kujiamini na hata ndoto za maisha bora. East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAKI kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo.
Na maji safi mashuleni. Tunaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi. Unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike, yani pedi, katika ofisi za East Africa TV na Radio, au kuchangia fedha kwa M-Pesa lipa namba 5999900. Jina ni East Africa Television. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0784729878 na mthamini nasimama naye.
Nasimama naye.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya bana, sisi tumerejea hapa, tupo mpaka 3 kamili, dakika ni 45 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Asante kwa maoni yako pia kupitia 0683 80 29 66. Asante pia kwa wewe ambao unaendelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Nimewaona wengi kweli kweli, kina Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town pia ametuandikia maoni yake, na wengine wote ambao mnafanya hivyo. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na mambo yanaendelea mtandaoni huko. Kwa kuna story nyingi nyingi kweli kweli, ikiwemo pia inamhusisha mbunge wa zamani wa Kisesa wa Kisesa ambaye Luhaga Mpina ambaye anahusishwa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo. Sawa. Alitucheki hapa Isiaka kwamba alikuwa anatamani kutupa kinachoendelea, lakini naona pia inawezekana mtandao wake sio mtandao wetu. Sawa, na tunaye hapa Isiaka Mchinjita ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Isiaka, habari za asubuhi, na tumekusumbua lakini ndio kazi yenyewe. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Salama, habari za leo?
Hapa tunashukuru Mungu tuko salama kabisa, na tulikuwa tukizungumza hapa mimi na mwenzangu Godfrey Mchungu kuhusiana na tunachokiona mitandaoni. Zipo taarifa za kuhusishwa nyie na mbunge wa zamani wa Kisesa Luhaga Mpina. Kwa haraka haraka tuna dakika nyingi hapa, lakini tunajua pia tumechukua muda wako. Kwanza tuanzie hapo, zipo taarifa kama hizo ndani ya chama?
Na mimi nimeziona kwenye mtandao, lakini sisi kama chama tulishatoa maelezo na katibu mkuu alieleza kwamba tunakaribisha watu wote ambao wana nia na dhamira ya kuendeleza mapambano, ikiwa wamekosa fursa kwenye vyama vyao au kwa namna nyingine wanaona kuwa watafute jukwaa jipya, ACT Wazalendo inawakaribisha. Sasa na kwa kawaida ACT imekuwa ikipokea viongozi au wanachama kutoka maeneo tofauti, na mara tunapopokea huwa tunatoa taarifa. Kwa hiyo ikiwa ndugu Mpina kwa namna yote anatamani kuja ACT Wazalendo, ACT inamkaribisha na wanachama wengine.
Sawa sawa.
Hajawahi kufunga jukwaa la kupokea wanachama kwa namna yote ile, unless awe anakwenda au ni mtu ambaye haamini kwenye malengo ya ACT Wazalendo au kijamii imethibitika kwamba ni mtu ambaye asingeweza kutimiza wajibu kama kiongozi.
Sawa sawa. Ukisoma kwenye mitandao Mchinjita, utaona wanaoandika wanaeleza pia tetesi za kuja Mpina ndani ya chama zimebadilisha mchakato wenu wa kumpata mgombea urais, ikiwa na maana ya kwamba mnafikiria akija mumshawishi agombea urais. Mna mchakato wowote wa kubadilisha mchakato wenu wa kutafuta mgombea urais mkisubiri atakayekuja kutoka chama kingine?
Hapana. Leo ni tarehe 4 na leo ni tarehe ya mwisho ya wanachama kuchukua fomu hasa za udiwani, ubunge na urais. Kwa hiyo mwanachama yeyote yule ambaye ameshajiunga, leo ni siku yake ya mwisho. Na kwa vyote vile maana yake hatutobadilisha zaidi ya hivyo. Tayari tumeshatangaza tarehe ya mkutano mkuu. Na kwa hiyo baada ya leo pazia kufungwa, tutakachoendelea nacho ni vikao vya maamuzi.
Baada ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi kufikia hapa ulipofikia, wapo baadhi ya wanachama ambao wameondolewa, na wanachama ambao wanafahamika kweli kweli ni turufu, watu wanasema.
Mmeanza kupokea maombi yoyote ya hawa watu kujaribu kuja kwenye chama chenu kutafuta nafasi kwa wananchi?
Tumewakaribisha. Kuna baadhi ya maeneo hata kwenye baadhi ya wilaya tumepata taarifa wako ambao wamejiunga na wako ambao wamechukua fomu, lakini walichukua fomu kwenye wilaya zao. Sisi tutayapata majina yao rasmi baada ya kuhitimisha na mchakato huo kuletwa kwetu. Naam.
Kwa hiyo kwenye kuhitimisha, tumalize kwa kauli ya kwamba ACT na Mpina hawapo kwenye mazungumzo yoyote.
Sisi tunawakaribisha watu wote. Hatuna utamaduni wa kwamba tunakuwa na mazungumzo na jambo hili kabla ya mtu hajawa mwanachama. Yaani tunawakaribisha na milango iko wazi. Ikiwa yeye Mpina ame reach out kwa kiongozi yeyote na wamezungumza in a significance ya kuwa mwanachama, atakapokuwa mwanachama rasmi tutaipa watu wote tutafahamu na ACT itatoa taarifa. Mtu kama Mpina ni kiongozi mkubwa, na kwa vyote vile kuja kwenye chama kama cha kwetu ni advantage. Unapata mwanachama ambaye ni popular, anafahamika juu ya misimamo yake na ni maarufu kwenye ulingo wa siasa. Kwa hiyo kwa vyote vile ni unategemea awaongezee popular support. Kwa hiyo itakuwa ni jambo ambalo kila mmoja atafahamu ikiwa litatimia.
Kwa mnatamani kuwa naye.
Tunatamani kuwa na wanachama wa aina wengi, ikiwemo mtu kama Mpina na wengi ambao wanaonekana kuwa na influence katika jamii.
Bwana Mchinjita, tunakushukuru sana kwa muda wako asubuhi hii.
Asante sana.
Haya bwana, Siaka Mchinjita, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bara. Sema tunatamani kuwa na wanachama wote ikiwemo Mpina. Siasa ni ngumu. Siku moja hapa tulizungumza na msemaji wa Chauma kwa simu hivi hivi hapa kwamba natamani kuwa na wanachama wanaotoka Chadema. Akasema sisi hatuna mpango huo kabisa, nini nini nini, huo mpango ni ndio mnauanzisha. Ndani ya siku mbili wakahamia Chauma. Kwa siasa sikiliza kidogo afu unachukua kidogo unaweka huku.
Lakini
Unachukua na huku. Umesikia kauli ya ACT. Tulikuwa tukizungumza kama romance, lakini umesikia sasa ACT wenyewe na wenyewe pia wanasema wameona.
Nimependa kwanza nimependa maelezo ya makamu mwenyekiti. Amezungumza kimkakati sana. Kipindi nasikiliza unapomfanyia mahojiano, nimependa hoja kwa mfano ya kuongeza popular vote. Yani umaarufu wa kura ya turufu, of course.
Tulizungumza kuhusu turufu. Naye pia amekiri kwamba Mpina ni turufu.
Amekiri. Na hiyo inakuonyesha kwamba kune chama, kuna ujenzi wa taasisi unahitaji kuwa na popular political figure, yani viongozi wanasiasa ambao ni maarufu. Na faida ya kuwa na watu kama kwenye chama inakusaidia chama chako kuweza kukua. Hauwezi kukua mtei kwenye chama kama una wanachama na wanasiasa wa kawaida. Chama kinakuwa kikubwa kwa sababu kina wanachama wengi na wanasiasa wengi ambao ni maarufu, ambao wanajulikana maeneo mbalimbali katika nchi. Leo hii mchakato wa CCM umekuwa ni mgumu na maarufu na unafuatiliwa kwa sababu watu ambao wamechukua zile fomu kwenye maeneo yao na kwenye kada zao tayari ni maarufu. Kwa hiyo ACT Wazalendo kama watamkaribisha Mpina, kama watamhitaji Mpina, kwao itakuwa tunasema ni win-win situation. Watapata mtu ambaye anakuja kuongeza competitive advantage, yani tija ya ulinganifu katika chama chao. Na nafikiri kwamba kwa chama makini katika mazingira ya kisiasa, kwa sababu nafahamu kuna vyama kama hivi kwa wakati kama huu ambao ni very critical, wanafanya uchambuzi mkubwa sana wa namna gani matukio kwenye vyama vingine yanatokea inaweza kuwafaidisha kwenye vyama vyao. Kwa hiyo nafikiri kwamba kuna vyama kama vya ACT Wazalendo, chama kwa mfano cha Chauma, ambavyo vyama vinakuwa katika siasa za Tanzania, wanahitaji hata kuwashawishi. Yaani sio mbaya, lazima uweze kufanya lobbying kwenye siasa. Fanya lobbying, tafuta wanasiasa ambao unahisi wakija kwenye chama chako watakuongezea umaarufu, watauza sera, watauza itikadi, wataendeleza misimamo ili mwisho wa siku sasa chama chako kiweze kukua. Unakuwa kwenye taasisi kwa sababu ya kuwa na wabunge, unakuwa kwenye taasisi kwenye chama kwa sababu ya kuwa na wanasiasa maarufu, unakuwa kwenye taasisi kwenye chama kwa kuwa na idadi kubwa ya kuweza kushinda na kuwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi.
Maamuzi.
Kwa hiyo kwa Mpina kwenda ACT Wazalendo, kwa Mpina kutamani kwenda ACT Wazalendo, kwa ACT Wazalendo kumchukua Mpina itakuwa ni turufu kubwa sana kwenye chama chao ambacho kinakuwa kama wanasiasa.
Tukimpata Mpina pia tutamuuliza kama atapatikana kwa njia ambazo tunatumia kutafuta, na yeye pia atatuambia kwake.
Umesikia wamesema kwenye swala la urais no. Hawapo.
Pazia wao kama chama
Wao kama chama utaratibu ni ule ule.
Unamsikia anasema unafungwa leo.
Leo ndo mwisho.
Kwa sababu kuna chama, kila chama kiliweka time frame, ratiba, schedule. Kwa hiyo wao ACT Wazalendo schedule yao inaisha leo. Maana ni kwamba kama kuna mtu akuchukua form katika kipindi hicho kimetangazwa mpaka leo hii katika nafasi ya urais anakuwa anakosa nini? Anakosa fursa. Kwa hiyo chama kienda kwenye kamati kuu kitaenda kuwajadili wale wale ambao walichukua nini? Walichukua form. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kutokana na kauli ya makamu mwenyekiti, inafunga pazia la Mpina kuwa kugombea nafasi ya urais kwenye chama cha ACT Wazalendo. Lakini hiyo ukitazama haimnyimi fursa kama ataamua kuhamia kwa nafasi za ubunge.
Haya bana, na wewe pia tuandikie maoni yako kupitia 0683 802966. Naitwa Amedius Kilawila, niko Kibosho. Mko vizuri sana, tuko pamoja. Haya, asante. Nafuatilia EastAfricaRadio kutoka Bukoba. Anaitwa Fatna. Ametuandikia pia. Vipi? Takuja kuni jamani, kantaja jina. Takuja huko lini Mtei wapi? Toa tu location. Pengine sisi
Tuje tuokote.
kama kuna kokota na chakula sisi tunakuja.
Kama kuna kokota sisi tunakuja.
Na chakula Sisi tunakuja. Athumani Swalehe Singida Veta hapa na wapata vizuri, huyo mwananchi yuko sahihi. Ameandika pia mwananchi gani? Anasema mimi naongeza afya, madawa hospitalini hakuna hata Panadol. Asante sana. Umefurahi sana kusikia kokota na kula.
Kwa hiyo kama mahali unaokota na kuna msosi, unaenda mahali popote.
Vinarandana hivi. Vinarandana. Kama sehemu unaokota na kula, nenda. Nakushauri na wewe wananchi
Kwa sababu ndio maisha.
Hiyo ndio vitu viwili vya msingi. Kuokota na kula basi.
Maisha lazima ushibe, lazima uokote.
Frank Shayo wa Arusha Sakina, kwa kweli nchi yetu inapitia kwenye mihemko mingi sana ya kisiasa, watu tuwe makini. Anaitwa Frank Shayo. Asante pia kwa maoni yako na wengine wengi ambao mmekuwa mkituandikia. Kwa hiyo sakata la ACT limefungwa hivyo bana. Si tusubiri kama Mpina ata, sababu hata ACT wenyewe wamesema na sisi tunaona mitandaoni.
Ndio.
Na sisi uzuri ni kwamba tumeona mitandaoni, lakini tukawauliza na wao pia kama wasije kama tunaona wenyewe, na wao pia kumbe wanaona. Kwa hiyo bana ilimekaa hivyo. Mchakato wa urais kwao wanasema leo ndo hitimisho. Ndio eh?
Leo ndio hitimisho bwana.
Haya, ikitimia saa 2 kamili itakuwa ni muda wa habari za biashara. Asante Abdalla Kitwana, asante pia Godfrey Ngumba anasema kaka Mtei, kama mnavyozitambulisha ngenga za siasa na Samson Charles kuwa ni mawazo yao binafsi, hata sisi wachangiaji huku ni mawazo yetu binafsi, msiofu kuacha watu wasikie mawazo yetu. Soma juu ya Esther Bulaya. Sasa wakati mwingine ndugu yangu Godfrey Ngumba, jumbe zinakuwa nyingi sana. Unaweza ukahisi imerukwa, kumbe katika kutafuta kwa haraka haraka macho yamepita.
Zinakuwa nyingi.
Sawa. Lakini alitoa maoni kuhusiana na Esther Bulaya kwenye swala la ubunge pale tulikuwa tukizungumza hapa saa zile kuhusiana na ile sio vita,
Ndio.